Sawa bwana, ni siku nyingine nzuri mara baada ya kushuhudia jana timu yetu ya Taifa Stars ikitolewa katika michuano ya CHAN mbele ya timu ya taifa ya Morocco. Bwana, kama ilivyo kawaida kwenye Kijiwe Soka, mimi ni Kiepo Benedicto, ninaye jamaa hapa tutakwenda kuzungumza pia katika na watu mbalimbali wakitoa maoni yao juu ya timu ya taifa Tanzania, hali ilikuwaje, na katika kijiwe ambacho tupo maeneo ya maili mbili hapa, miongoni mwa vijiwe ambavyo pia vinafanya vizuri kwenye Kijiwe Soka, tunaye brother mara zote huwa mnamuona pia kupitia kipindi chetu cha Kijiwe Soka. Hapa wanamuita Pep Guardiola Mnene. Mimi mara zote leo nitamuuliza kwa nini wanakuita hivyo Pep Guardiola Mnene?
Ni kocha wa draft.
Kwa unawafundisha hapa.
Nawafundisha vizuri sana.
Sawa, bwana Pep, jana tumeshuhudia timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Tunashukuru, sisi tulishuhudia kweli wamecheza mchezo mzuri. Kwa yani tuseme tumejitahidi kufika paka pale. Hatuna kama wachezaji hatuna cha kuwadai sisi kama sisi. Naenda vizuri, tumezidiwa, basi tumefanya tumetolewa.
Sawa, watu wanalaumu sana jana wachezaji wa eneo la ushambuliaji walikuwa wakifika pale wanabutua tu.
Hapana, ile tu ni bahati mbaya. Bahati mbaya, pressure ya mchezo. Lakini sio kwamba labda mtu ni mbaya au alicheza vibaya. Hapana.
Sawa, golikipa Yakubu Suleiman alikuwa na wakati bora jana, bila shaka pia ulimuona. Ya, ukiambiwa umfananishe na golikipa yote wa kimataifa kwa kazi ambayo aliifanya jana, utamfananisha na golikipa gani?
Labda nimfananishe kidogo naweza akaja Djigui Diarra.
Wewe ni mwananchi nini?
Hapana. Mimi ni Mtanzania tu kama sehemu mwingine.
Bwana Diarra amekuja haraka haraka.
Ndio nilikuwa namuona kwenye hata mashindano ya aina yote. Yule jamaa anajua. Ndio anajua.
Sawa, tumemsikia Pepe, bila shaka ana haraka. Bwana, endelea na safari yako.
Sawa kabisa.
Sawa. Bado tupo kijiweni hapa Tanzania Taifa Stars tumeishuhudia jana ikipoteza 1-0 mbele ya Morocco.
Hata tutazungumza.
Jana vijana walikaza sana lakini mambo yaliharibika mwishoni.
Oh, mimi kwa majina naitwa Bwana Rajabu Kibangala. Nafikiri timu ya taifa vijana walijitahidi, walipambana kiasi cha kutosha. Tukumbuke tu kwamba mpira ni mchezo wa kimakosa. Ukikosea unaadhibiwa hapo hapo. Ndio hivyo.
Sawa, mi kitu ambacho kinanivutia ni kushuhudia watu mtaani wana maoni positive sana, yani wanavutiwa na Taifa Stars, kazi kubwa ambayo wameifanya. Mzee wangu, nadhani kwa nini wakati huu watu hawailaumu Taifa Stars?
Kuilaumu Taifa Stars, kama nilivyosema, mpira ni mchezo wa kimakosa. Hatuwezi kuwalaumu wachezaji wetu. Tunatakiwa tu tuende hatua hadi hatua, kocha atafute vijana ambao watakaye mudu mchezo ijayo, kwa sababu sasa hivi mchezo wa mpira ni mchezo wa kitaalamu.
Sawa, tukikupa nafasi ya utuambie jana ni mchezaji gani kwako alikuwa ni bora na unaweza kumuita mchezaji bora wa mechi ya jana.
Man of the match alikuwa ni goalkeeper Yakubu Selemani. Ndio.
Sawa. Yakubu Suleiman once again amekuwa ni mtu ambaye anaimbwa sana katika mechi ya jana dhidi ya Morocco. Hata mtaani pia wanahitaja jina lake akiwa ni mchezaji. Bro, brother, unanifukuzia mbali, shida nini? Brother wewe unanifukuzia mbali. Sawa, lakini wewe sasa upo kwenye soka. Sasa upo kwenye soka. Lakini si unafahamu jana timu yetu ya taifa imecheza. Kama Mtanzania, toa neno tu kwa Taifa Stars.
Ase hapana. Mimi sina neno kabisa. Naona tu alichofanya wako sahihi.
Wako sahihi. Okay.
Ni madhaifu tu machache. Machache sana.
Unadhani wapi tulikwama?
Mimi nadhani tulikokwama ni hamna.
Hamna eh?
Hamna. Sema uwezo wetu.
Uwezo wetu ndio uliishia pale.
Lakini sio labda tupeane lawama au mlaumu kocha au za wachezaji. Hapana.
Yule alofunga goli yule unamkumbuka?
Hapana, sijaangalia game.
Osam Lamlao huyu jamaa umkumbuki yule?
Sijaangalia game jana.
Oh, hujaangalia mechi eh?
Sijaangalia.
Sawa, mimi nataka mtu ambaye aliangalia mechi atanikumbusha wapi alimuona Osam Laula. Tupo hapa pia mtaani bado tunazungumza na watu mbalimbali kuweza kuona namna gani mechi jana ilikuwa. Rafiki yuko hapa. Rafiki jana sinaye aliangalia mechi, si ndio rafiki? Jana nasi uliangalia mechi?
Nimeangalia.
Unaitwa nani?
Naitwa Isaya.
Isaya eh? Sawa, mechi ya jana bwana ulivyoiona kwa haraka haraka. Unadhani nini kilitukwamisha?
Sijui nisemaje. Sijui nisemaje. Kwa kweli kwa sababu na walaumu Nalaumu wachezaji kwa sababu wamefanya upuuzi sana kipindi cha kwanza. Kwa sababu nani Mzize alikosa goli la wazi kabisa. Kwa hiyo tunalaumu kabisa kwa sababu ilikuwa ni mechi yetu, mechi anaweza kutupeleka nani robo finali. Kwa hiyo tumeumia sana.
Sawa, braza hapa kama Mtanzania ameumia sana mara baada ya kushuhudia jana wachezaji kukosa nafasi za wazi na namna ambavyo amezungumza. Sawa, katika mechi ya jana tukikwambia mtaje mchezaji ambaye alikuwa bora kwako braza, utamtaja nani?
Mzize.
Mzize. Mzize kwako alikuwa bora sana. Lakini simetoka kumlaumu hapa alikosa nafasi.
Lakini ni bora, ni bora.
Ni bora.
Siwezi kusema uongo.
Ni bora sana. Na Mzize nasikia anataka kuondoka, klabu inambania. Vipi, Mzize aende au abaki?
Abaki. Abaki.
Wewe ni mwananchi eh?
Mimi mwananchi kabisa.
Sawa, bwana wananchi anasema licha ya kwamba Mzize kufanya vizuri lakini abaki, asiondoke. Sawa, kwa wakati mwingine tukienda katika mashindano haya na timu ya taifa ya Tanzania, unadhani kitu gani kifanyike ili kuhakikisha tunakwenda kuwa bora?
Sina cha kusema. Aweke tu vizuri, aweke tu ratiba vizuri. Wachezaji vizuri, aweke tu vizuri.
Sawa, Blaza amesema hana cha kusema, ila yeye anaamini kama mambo yakiwekwa vizuri basi bila shaka kila kitu kitakuwa poa. Mimi nimekuambia nipo hapa kuzungumzia mchezo wa jana, mchezo ambao Taifa Stars ilipoteza mbele ya Morocco kwa bao 1-0. Ni mchezo wa robo finali ya CHAN 2024. Kijiweni pia ni sehemu ambayo watu wanakuwa na maoni mengi, mambo mengi sana. Mabraza wamechill hapa mchezo wa jana bila shaka. Ukiangalia watu wa mpira hawa. Blaza mambo vipi? Naona blaza yuko mbali sana. Yaani blaza uko mbali sana.
Kwenye soka mimi sipo kabisa.
Lakini kama Mtanzania, jambo la taifa lile.
Sasa kwenye soka mimi sipo kabisa mjomba.
Kweli?
Serious.
Lakini si jambo la taifa lile.
Sahihi, lakini kwenye soka sipo kabisa.
Wewe unapenda mchezo gani?
Mchezo naopenda mimi. Sina mchezo wowote.
Au chezi draft?
Sichezagi.
Sasa wewe brother ukiwa umechoka unafanya shughuli gani?
Eh?
Ukiwa umechoka na kazi unafanya nini?
Mimi na kipindi changu kimoja. Piga matizi.
Mazoezi.
Eh.
Okay. Sawa, unaonekana pia mtu wa mazoezi, sio mbaya. Ngoja nizungumze na brother hapa.
Muona huyo white ndo mwana michezo.
Yuko busy na scroll simu. Tutafika tu kwake brother. Mambo vipi?
Safi kama fresh.
Kama kawa. Unaangalia vitu vya jana nini?
Hapana.
Jana mechi ya Taifa Stars umeiona?
Ndio nimeiona.
Umeiona eh?
Ndio.
Bwana jana tumetolewa bwana robo finali. Kuna mtu akulaumiwa kweli?
Ah, si ndio mchezo wenyewe?
Ndio mpira eh?
Eh.
Sawa, katika mechi ya jana ile labda nikikwambia mtaje mchezaji ambaye alifanya vizuri zaidi ndani ya Taifa Stars.
Festo. Feitoto.
Feitoto eh?
Eh.
Feitoto alifanya vizuri kuliko wengine.
Ah, wote walifanya vizuri katika nafasi zao.
Okay.
Kila mmoja alifanya ni vizuri katika nafasi zake. Ila tu ndo matokeo ya mpira.
Okay, mpira. Sawa bwana, wakati mwingine pia tunaweza tukapata nafasi ya kwenda katika michuano ya CHAN. Unadhani nini ambacho tukikifanya tutakuwa bora?
Mbona timu yetu ndivyo ilivyo tu.
Watu wanasema kuna wachezaji wengi waliachwa.
Hapana. Hapana.
Walimtaja Kibu Denis.
Kwani wao Morocco wale pale wangeitwa wachezaji wao wale wanaoitwaga tungetoboa? Ndio zingekuwa nyingi zaidi. Sisi hao unaona si ndio wale wale wanaoitwaga wanacheza na timu ya taifa ya Morocco wanaoitwa wengine. Kwa hiyo bado tu ni kiwango chetu ndio kilipofikia.
Yule jamaa alofunga goli la Morocco unamkumbuka?
Sina kumbukumbu vizuri.
Unamkumbuka?
Sina kumbukumbu vizuri.
Jamaa yule si ndo leo wa Simba yule nyumbani na ugenini mechi ya fainali ya Kafu.
Sawa. Ndio, lakini sasa kiwango chetu ndio kilipoishia hapo. Hamna haja ya kulaumu wala nini.
Okay. Sawa, unamzungumziaje golikipa jana Yakub Suleiman?
Kwa nafasi yake kacheza vizuri. Kwa nafasi yake kacheza vizuri.
Asingekuwa makini yule singekuwa balaa eh?
Kwa nafasi yake kacheza vizuri.
Okay.
Lakini nafasi yake kucheza vile.
Ni wajibu wake.
Nafasi yake kucheza vile. Kwa kila mmoja kwa nafasi yake alicheza, japo ndo kiwango chetu ndo kilipoishia hapo.
Okay. Ndugu zetu wa Kenya ni kama wamefurahi zaidi eh?
Ndo hivyo sasa, si unajua tena tungetolewa wao wangefurahi zaidi, ila sasa imebalance kidogo.
Wote wametoka. Kwa hata mdomo katapungua.
Imebalance. Hata ungesikiliza mtangazaji alivyokuwa anaanza tu kutangaza, alikuwa ni kama anawapiga madongo Kenya. Lakini baada ya kufungwa Alitulia.
Alitulia.
Alitulia. Alijua kabisa hapa tayari
Mambo yameshaharibika tayari.
hana cha kuzungumza tena. Kwa hiyo unaona kumetulia sasa hivi. Hata kwenye mtandao kumetulia.
Hali imetulia. Sawa bwana, mimi nimefurahi namna ambavyo umezungumza. Tunaye brother mwingine hapa tukapiga naye story. Kijiwe asubuhi watu wanawaza mbali sana. Bro, unawaza madili ya pesa eh?
Huyo White ndo mwana mchezo huyo. Huyo White kama mke wangu.
Unawaza madili ya pesa.
Nawaza pesa tu.
Unawaza pesa.
Nawaza pesa.
Sure, unajua napenda hii. Lakini tukiwa kijiweni tunapata madili ya pesa, tunapenda madili ya pesa hapa.
Yani hapa niko mbali sana.
Uko mbali sana.
Niko mbali mno.
Sawa, jana ni jambo la taifa lakini. Uliliona?
Kwa michezo hapo umenitupa kidogo.
Wewe unapenda mchezo gani?
Kwaya labda.
Kwaya. Unanidanganya
Sikudanganyi. Mimi sikudanganyi. Mimi kwenye michezo
Kwa hiyo nikikwambia umtaje mchezaji yote wa Tanzania hapa kama nani?
naweza nikataja lakini sipo kimichezo zaidi. Naweza nani sijui Mayele sijui.
Mayele. Huyu jamaa anadanganya. Sio mbaya. Tuendelee kuzungumza na mabrother hapa vijiweni. Niliambiwa huyo White ndo mwana michezo. Yaani toka nakuja hapa watu wananiambia huyo White ndo mwana soka.
Soka kweli kweli.
Kwa nini wanasema huyo White ndo mwana soka?
Mimi nimeona soka kweli kweli kwa sababu hata mchezo wa jana ile kushindwa, tulijisikia vibaya. Tuna sasa hata kazini hatujaenda.
Okay.
Bado tuna machungu.
Nguvu hamna.
Nguvu hamna.
I say.
Tunapenda mpira. Watanzania tunapenda mpira sana.
Napenda mpira.
Sasa vile ikitokea kama vile matokeo kama yale, japo ni mpira matokeo matatu yanapatikana. Lakini kocha wetu bana Morocco inabidi ajitahidi.
Okay.
Jitahidi.
Sawa. Watu wanasema wakati wanachagua kikosi kuna wachezaji baadhi ambao waliachwa pengine wangekuwa msaada. Wewe unakubaliana nao hilo?
Sikubaliani nalo hilo. Wachezaji wote wanafanya vizuri. Ni matokeo ya mpira tu. Sina mchezaji hata kumsifu hata mmoja kwa sababu tumeshindwa. Ila golikipa alijitahidi kwa nafasi yake alifanya vizuri.
Fanya vizuri sana. Okay. Sawa, ningekwambia kwa kiwango cha golikipa jana Yakubu Suleiman dhidi ya Morocco, umfananishe na golikipa mwingine yote wa kimataifa jana, ungemfananisha na golikipa gani?
William.
Au sio?
Mamelodi, yeah.
Ronwen Williams.
Kazi yake nzuri.
Okay.
Nilikubali kazi yake.
Sawa, bwana White hapa amesema Yakubu Suleiman kwa kazi ambayo aliifanya jana sawa sawa na ile kazi ambayo Ronwen Williams aliifanya sasa kwenye michuano ya AFCON.
Hata alifanya ilikuwa ni Morocco ule wakati.
Okay. Yeah.
Alifanya vizuri sana.
Sawa sawa.
Kiwango kile kama kinaenda kufanana, ajitahidi.
Okay.
Ajitahidi atafika mbali.
Sawa, lakini yule anacheza JKT na Simba nasikia wanamtaka, lakini nda Simba sana anapotea yule.
Kiukweli akienda Simba atapotea. Atafute timu nyingine ya kwenda.
Kwa shauri yako hata watatu wa Simba, Yanga, Azam hawa atapata nafasi kweli?
Asiende timu yoyote kati ya hizo timu tatu.
Abaki pale pale JKT.
Abaki JKT aende timu nyingine.
Okay.
Kiwango kitakuwa zaidi.
Okay, sawa. Kwa wakati mwingine ambao tutakwenda katika michuano ya CHAN, bila shaka tutakuwa na nafasi nyingine, tutakuwa na timu nyingine. Unadhani makocha wafanye nini?
Kocha ajitahidi kutafuta kikosi kizuri, askari wachezaji. Wachezaji wako wengi, substitution nao wanafanya kwa wakati. Hilo tu.
Sawa, jana miongoni mwa sababu ambazo ziliacha maswali ni kumtoa Yusuf Kagoma na ingia Samdun. Ile sababu ulielewa?
Nielewa kwa sababu Kagoma tayari alikuwa na kadi. Ilikuwa ni tayari alikuwa anayo gharimu timu. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri kufanya vile. Kwa sababu kadi kama ile alifanya Kagoma kweli ilikuwa haina maana. Katikati ya uwanja unafanya mazambi yale.
Fanya faulu kama hiyo.
Ilikuwa ndio gharimu timu. Kwa hiyo kumtoa ilikuwa ni nzuri tu.
Huyu Kagoma watu wanasema kuna wakati wanamsifia, kuna watu wanasema kuna watu wanasema anafanya vizuri, kuna watu wanasema anafanya vibaya. Wewe kwa mtazamo wako unamwona Kagoma katika upande gani?
Kagoma anafanya vizuri. Hii kufanya vizuri vibaya hii ni utimu wakati mwingine kutokana na timu anayotokea. Lakini anafanya vizuri, ila kwa makosa ya jana alifanya makosa kufanya foul katikati ya uwanja alafu haikuwa na madhara yoyote ile. Ile kwa mechi ya jana alikosea. Ila anafanya vizuri.
Sawa. Hebu tuzungumze kwa walinzi wa pembeni wa Taifa Stars, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein katika siku ya jana.
Jana wote walifanya vibaya. Wote mpaka wakati pembeni mpaka wakati wote walifanya vibaya. Yaani kikubwa tumshukuru golikipa.
Walivuja sana.
Tumshukuru golikipa tu alitusaidia sana.
Golikipa alisave sana.
Alisave sana. Hilo ndo tunashukuru. Lakini kwa walinzi wote wale wanne pale, jana walichemka. Jana walichemka sana.
Sawa. Yule jamaa aliyofunga jana goli unamkumbuka?
Namkumbuka vizuri japo jina lake limetoka kidogo lakini namkumbuka.
Anaitwa Usam Lamlau.
Jina kidogo si unajua wale wetu majina yao kidogo lazima wewe kidogo umesoma Qur'ani kidogo lakini sio mbaya, namkumbuka vizuri japo na ile bendeji yake ile sio alituadhibu.
Majina yao magumu.
Alipata nafasi.
Unamkumbuka wapi? Unamkumbuka wapi yule jamaa?
Yule nishawahi kumuona kuna mechi alicheza kama siku kama alikutana na Simba hivi alifanya kitu kama
Mechi ya finali wakati RS Berkane yule.
alikutana alifanya kitu kikubwa sana lakini ndio hivyo.
Aliwafunga pale Morocco, akawafunga na hapa pale Zanzibar.
Alifanya kitu kizuri kwa hiyo Ni mfano wa kuiga, hata mastrika wetu pia waige. Na Mzize nao tunawaona, lakini wajitahidi kuiga mastrika wengine wanavyofanya. Ukipata nafasi sio kama yeye alipata nafasi Mzize, lakini kupiga tu ni maana unatumia akili za striker kupiga kulenga golini bila kujua unapiga wapi. Yeye naye sio nzuri. Unapofika golini angalau unapiga wapi? Sio unatumia tu ile akili ya kulenga golini afu bila kujua unapeleka mpira wapi. Kwa hiyo nafasi kama zile wakati mwingine zinatugharimu.
Sawa bwana, mimi ameniambia tu unaitwa White, jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili? Mimi naitwa Mudi au Mohamed.
Mudi au Mohamed. Bwana, asante sana White. Nimekubali ulivyosema ni mtu wa sports, nimekubali wewe ni mtu wa soka.
Mimi ni mtu wa soka kweli kweli. Na timu yangu ni Yanga.
Mwananchi.
Mimi ni mwananchi kabisa. Tutasubiri tu ligi ianze mambo yaende vizuri.
Sawa. Tutarudi siku moja hapa.
Karibu sana.
Sawa. Ngoja tumalize na brother hapa. Kumbe brother tulikuwa nimezungumza naye pale. Of course basi. Sawa, sio mbaya. Tutamaliza hapa na White na bila shaka imekuwa ni siku nzuri katika siku ambayo tumeweza kujadili namna ambavyo timu yetu ya Taifa Stars imecheza katika mchezo wa jana na kupoteza mbele ya Morocco katika robo finali ya CHAN 2024. Unasema mwisho wa kitu kingine ni mwanzo wa maandalizi wa michuano mingine. Bila shaka tutakuwa na wakati bora tukirejea tena yaliyotokea kama taifa tutajifunza na tutakuwa bora katika wakati ambao tunakuja. Kutoka kijiweni hapa maili mbili, mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV, nyuma ya kamera yuko Godlisten Michael. Asante mpaka wakati mwingine.